Yuboxtv.
Taarifa kutoka kitongoji cha Kamficheni kata ya Hasamba wilayani Mbozi mkoani Songwe zinasema kuwa usiku wa kuamkia Jumapili saa 11:20 watu wasiofahamika walimvamia dereva bodaboda anayefahamika kwa jina la Sadick Mwashambwa mwenye umri wa miaka 24 akiwa na mkewe pamoja na mtoto. Inadaiwa kuwa wanaume wawili walikwenda nyumbani kwa Mwashambwa wakavunja mlango na kuingia hadi chumbani wakamkuta akiwa amelala na mkewe pamoja na mtoto wao mchanga, wakamkamata na kumchinja mbele ya mkewe. Mtendaji wa kata ya Hasamba anayefahamika kwa jina la Imma Sichinga na mwenyekiti wa kitongoji cha Kamficheni Justin Ngondo wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Ngondo anasema alipata taarifa kutoka kwa jirani wa marehemu na baada ya hapo aliwafahamisha wajumbe wa serikali ya kijiji ambao kwa pamoja walifika eneo la tukio na kujionea unyama uliofanyika. Mke wa marehemu ambaye kwa wakati mwingi alionekana kutokuwa sawa alituelezea kuwa wauaji wa mumewe walikuwa wanaume wawili na kwamba waliingia ndani kwa kuvunja mlango na baada ya hapo walimchinja mbele yake na kisha kutoweka bila kuchukua chochote. Alisimulia Ngondo huku akisema alimfahamisha mtendaji wa kata Sichinga ambaye aliwataarifu polisi.
Kila mtu ana haki ya kuishi. Kama ambavyo wewe unatamani kuishi, ndivyo na mwenzako anavyopenda kuishi. Kabla hujawaza kutoa uhai wa mwenzako, jiulize, angekuwa yeye anakuja kutoa uhai wako. Hatuna haja ya kufika huko. Watanzania sote ni ndugu, tupendane na tulindane. Mimi siwezi kumuua ndugu yangu, na wewe usimuue ndugu yako. Mauaji sasa basi.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.